Watu wanaofanya kampeni za kuonyesha nchi yetu imeharibikiwa, haiendi, wapuuzeni. Hatujayamaliza mambo yote, lakini tunakwenda jambo moja baada ya jingine na tunakwenda vizuri. Kinachohitajika ni kile ambacho Mheshimiwa Rais alikisema jana, Watanzania tushikamane, tuwe wamoja. Ili tuweze kumaliza mambo yetu lazima nchi itulie. Hatuwezi tukawa tunazungumza kupeleka umeme huku watu wanapanga maandamano. Hatuwezi kuwa tunazungumza kuendeleza kilimo huku watu wanapanga kuchoma miundombinu ya serikali. Hatuwezi tukawa tunazungumza kufanya upanuzi wa maji huku watu kazi yao wamekaa mitandaoni ni kusema kachome hiki, kaharibu hiki. Hatuwezi kuwa tunataka kuimarisha huduma za usafiri mijini na vijijini huku watu wengine wanapanga kuchoma mwendo kasi. Hatutafanikiwa. Huo ndio ukweli. Hata kwenye nyumba yako, ukiwa na familia yako, wewe na mkeo au na mmeo na watoto, mnakubaliana mwaka huu twende tukalime eka 5 tupate mahindi, maharage, mchicha na kila kitu kwa ajili ya chakula. Akitokea mmoja anasema mimi siendi, hamtaweza kulima eka 5, mtaishia 2. Kwa lazima Watanzania tuzungumze lugha moja ili tuweze kufikia. Watu wako huru kutoa mawazo yao, lakini haikubaliki kuwavunja moyo wa Tanzania. Hilo halikubaliki. Na mimi niwahakikishie Watanzania, nchi hii nzuri sana sana. Tumejaliwa nchi nzuri. Changamoto zipo, tutakabiliana nazo. Kama kuna watu wanavunja taratibu, sheria zipo, zitachukua hatua. Kama kuna watu wanafuja mali za umma, hawakuanza kufuja leo. Ufujaji umeanza tangu enzi ya Yesu. Anayefuja mali za umma, hatua za kisheria zinachukuliwa, anafikishwa mbele ya vyombo vya kisheria, anahukumiwa, anapata adhabu yake akikutwa na hatia. Lakini hicho hakiwi kigezo cha kuhamasishana kuharibu nchi yetu. Na niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye hili tushirikiane, tuliseme bila tashwishi, kwa sababu hata sisi pia tunaishi humu. Watanzania waliomo humu ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni wajomba zetu, ni dada zetu. Tukiharibikiwa sote tutaharibikiwa. Sasa nirudi kwenye aliyonileta leo, manake haya mengine nimechomekea tu. Kama nilivyowaambia, leo nimekuja tuzungumze juu ya tamasha la 4 la kitaifa la utamaduni ambalo linaanza kesho kutwa tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi Agosti hapa Morogoro. Tayari watu mbalimbali wameanza kufika hapa. Tamasha hili ni utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kulinda, kuendeleza na kutumia utamaduni wa Mtanzania kama nyenzo ya kujenga maadili, kuimarisha utaifa na mshikamano na kukuza uchumi bunifu, kufungua fursa za ajira na biashara na kuitangaza Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni. Kwa mwaka huu tamasha linatarajiwa kuwa kubwa, lenye ushiriki mpana, likiwakutanisha mikoa 26, vikundi 28 vya utamaduni, wasanii 30, wajasiriamali 70, vijana takriban 5,000, taasisi za washirika 70, pamoja na wananchi na wageni ambao tunakadiria kufika 150,000. Kwa ujumla, tamasha litakuwa na shughuli 120, likiwa na maonesho ya vyakula vya asili 100, bidhaa za utamaduni na ubunifu zaidi ya 150, pamoja na fursa za biashara zinazokadiriwa kufika 70. Ujumbe wetu wa mwaka huu ni utamaduni sio burudani pekee, ni utambulisho, ni maadili, ni uchumi na ni fursa. Wote mnatambua kwamba tamasha hili chimbuko lake lilikuwa ni tarehe 8 Septemba mwaka 2021, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokwenda kwenye tamasha la watani wangu wa Sukuma la Bulabo, akaelekeza kwamba tamasha hili sasa lifanyike nchi nzima kwa mzunguko ili Watanzania wote mikoani wakumbushwe juu ya utamaduni wao na umuhimu na uadhimu wa utamaduni wao. Tumelifanya Dar es Salaam, tumelifanya Njombe, tumelifanya Ruvuma na mwaka huu tunafanya hapa Morogoro. Tamasha la mwaka huu limejengwa katika msingi wa kwamba utamaduni ni rasilimali ya taifa. Tunataka Watanzania waujue na kuuthamini utamaduni wao, wajivunie utambulisho wao. Tunataka Watanzania walinde mila, desturi na urithi wa taifa, wajenge maadili mema. Tunataka Watanzania wathamini utofauti wa tamaduni zetu, watambue utamaduni kama fursa ya ubunifu na biashara, na waendelee kujenga Tanzania yenye umoja na mshikamano. Tunataka pia watoto na vijana wajifunze kwa vitendo kuhusu historia, lugha, ngoma, vyakula, mavazi, sanaa, visasili, visakale na maadili ya jamii mbalimbali. Kwa mtazamo huu, tamasha hili si la kuangalia tu, ni la kushiriki, kujifunza, kubuni, kufanya biashara na kujenga uhusiano. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkoa wa Morogoro umechaguliwa kuwa mwenyeji wa tamasha la mwaka huu kwa kuzingatia utajiri wake wa kihistoria, utamaduni, sanaa na vivutio vya utalii. Kwa siku 5 hapa Morogoro itakuwa jukwaa litakalokutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania katika kusherehekea utamaduni wetu. Kama nilivyosema, tunatarajia kuona mikoa yote ikishiriki hapa Morogoro. Lakini pia kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu inasema hivi: utamaduni wetu, nguzo ya maadili, uchumi jumuishi na utaifa. Karibu AFCON 2027. Naomba nirudie. Kauli mbiu ya mwaka huu katika tamasha letu inasema utamaduni wetu, nguzo ya maadili, uchumi jumuishi na utaifa. Karibu AFCON 2027. Kauli mbiu hii inaweka msisitizo katika maeneo matatu. Kwanza ni maadili, kutumia utamaduni katika kujenga jamii yenye heshima, uwajibikaji, mshikamano na uzalendo. Pili ni uchumi jumuishi, kufungua nafasi kwa wasanii, vijana, wabunifu, wajasiriamali na wananchi kushiriki katika uchumi wa utamaduni wa ubunifu. Tatu, utaifa, kutumia utofauti wa utamaduni zetu kama nguvu ya kujenga umoja, mshikamano na utambulisho wa pamoja wa Watanzania. Aidha, kauli mbiu hii inahusisha maandalizi ya Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kwa wenyeji wa AFCON, hususan katika kutambua nafasi ya utamaduni, sanaa, ubunifu, utalii, ajira na biashara katika kipindi hiki. Na niwaambie, maandalizi yetu ya AFCON yanakwenda vizuri sana. Wako baadhi ya watu wameanza kuwatia hofu wa Tanzania. Tujiandae kwa AFCON. AFCON haitahama. AFCON ipo Tanzania, Kenya na Uganda. Vituo vyetu Tanzania, Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Maandalizi yanakwenda vizuri. Viwanja vyetu tumevitengeneza. Mahitaji ya CAF tumeyafikia. Arusha uwanja wetu uko zaidi ya 90% sasa. Uwanja wa Dar es Salaam tumekamilisha, sasa hivi tunapanda nyasi tu pale na kurekebisha maeneo ya watu mashuhuri. Uwanja uko vizuri. Zanzibar uwanja wa Fumba uko zaidi ya 75%. Hakuna namna ambavyo tunaweza tusiwe wenyeji wa AFCON. Tumejiandaa. Labda itokewe nongwa tu. Najua yako maneno mengi, Watanzania puuzeni. Usiache kuandaa kampuni yako vizuri, ukafanya biashara vizuri ya utalii wakati wa AFCON. Tafuta wateja, tafuta watalii, anza mawasiliano kuanzia sasa. Wewe unayeuza chakula, tengeneza maeneo yako vizuri ya chakula. Ulioko Dar es Salaam, ulioko Arusha, ulioko Morogoro, tengeneza utaratibu ambapo wageni watakaokuja Dar es Salaam, watakaokuja Arusha, watakaokwenda Zanzibar, waje pia Morogoro. Inawezekana. Anza kuwatafuta kuanzia sasa. Wapenda michezo wote sasa hivi wanawasiliana na Watanzania, wanatafuta mawasiliano ya Tanzania. Ajue Morogoro kuna nini, mwambieni Morogoro kuna fursa ya kuzalisha mchele, Morogoro kuna fursa ya kuzalisha miwa, tuzalishe sukari. Nchi yetu inahitaji sukari. Ukanda wote wa Afrika una upungufu wa sukari. Ukija kuzalisha sukari Morogoro, utauza Afrika Mashariki, utauza SADC, utauza Afrika. Ukija kuzalisha mchele Morogoro, utauza dunia nzima, kwa sababu sisi kama nchi tunao mkakati wa kufanya Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji wa mchele Afrika. Kama wewe uko Songea, anza kufanya mawasiliano kupitia kwenye mitandao mbalimbali. Siku hizi dunia kijiji. Waambie watu wote duniani, unapokuja AFCON njoo Songea, tukuonyeshe mahindi mazuri ya Songea, tukuonyeshe samaki watamu wa ziwa Nyasa. Kama wewe uko Dodoma, sema fursa zilizoko Dodoma, tuanze mawasiliano hayo sasa. AFCON haiondoki. Kama uko Arusha hali kadhalika, unaifanya biashara ya bidhaa mbalimbali za ubunifu, ususi, ushonaji, unayefanya biashara ya madini, tafuta madini, andaa maeneo, wadau wanakuja, tengeneza muungano, joint ventures, ili ushirikiane na watu wote duniani. Wakati wa AFCON ndio wakati wa kutengeneza connection. Maana watu wengi wanasema hatuna connection. Connection Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta. Amelipa ada ya Tanzania kuwa mwenyeji wa AFCON dola za Marekani milioni 30 ili Watanzania tutengeneze connection.
CAF wanatoza fedha hii kwa sababu wanajua tukichangamka tutapata zaidi ya hizo. Nataka niwaambie wenzetu wa Morocco wamepata fedha nyingi sana. Wametengeneza zaidi ya dola bilioni 1.9 wakati wa AFCON kule Morocco. Sisi tumetoa tu dola milioni 30 kwa ajili ya ada ya ushiriki, lakini watu watakaokuja ni wengi. Tuchangamke, na kwa sababu tunashiriki watu nchi tatu, tusipochangamka Tanzania, wenzetu nchi jirani watachangamka. Kwa hiyo asikukatishe tamaa mtu yeyote. Manake leo nilikiwa kwenye treni, kuna mtu mmoja kabisa kanipigia, Msigwa, eti nasikia kituo cha AFCON kinahamishwa. Hakuna kituo kinachohamishwa. AFCON iko hapa, na kesho tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2026, waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda atashiriki kikao, wanajadili hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya AFCON 2027. AFCON ingekuwa imehamishwa angeshiriki? Atashiriki kesho na tutawaambia nini kimejiri kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msikatishwe tamaa na mtu yeyote. AFCON iko pale pale. Tutakuwa kwenye tamasha la utamaduni Morogoro, huku tunazungumza fursa zilizopo kwenye tamasha, lakini tunazungumza kuhusu AFCON. Sasa kama nilivyosema, wakati wa tamasha hili kutakuwa na shughuli mbalimbali. Tutakuwa na maonesho ya vyakula vya asili, nimesema zaidi ya 100. Tutakuwa na ngoma za asili na maonesho ya visasili na visakale. Nyinyi ni Waswahili, nendeni mkatafute. Lakini tutakuwa na mdahalo wa kitaifa kuhusu maadili. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu imetikiswa na mmomonyoko wa maadili. Tusipojadili haya mambo tukawekana sawa, tukajipanga kulea vijana wetu, maadili yetu yanamomonyoka, vijana wanaharibika. Tutakuwa na mjadala huu, na naomba waandishi wa habari muyarushe vizuri yote yatakayojiri kwenye mjadala huu, ili tuanze kukubaliana namna gani tutalinda maadili ya Mtanzania na tutadumisha maadili ya Mtanzania. Tutakuwa na maonesho ya mavazi ya asili na kazi za mikono. Tutakuwa na maonesho ya filamu na kazi za sanaa. Tutumie filamu zetu na sanaa zetu kimkakati. Hili litakuwa somo la siku nyingine. Tutakuwa na shughuli za michezo ya jadi na shughuli za kiutamaduni. Tutakuwa na matembezi ya kiutamaduni ile siku ya mwisho. Sisi Wakinga tunaita cultural carnival. Tutafanya siku hiyo, tujitokeze kwa wingi kwenye tamasha hili. Tutakuwa na usiku wa nyama choma, taarabu na muziki wa kale. Siku hiyo njooni muone utamaduni wa kanga, vazi la kanga, wanasema utamaduni wa Mswahili kupitia kanga, mje muuone siku hiyo. Tutakuwa na burudani za wasanii wetu pale katika uwanja wa Jamhuri, ambapo tutakuwa na maonesho na shughuli zingine mbalimbali. Kila siku ya Mungu patakuwa na burudani kutoka kwa wasanii wetu. Singeli, Bongo Flava, ngoma za asili zitakuwa zinapanda pale, zinashindana siku zote kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27. Mje muone Madogoli kutoka kule Songea, Lizombe, muone ngoma ya Dodoma, muone ngoma ya Kagera, muone ngoma ya Wachaga. Mnafikiri Wachaga wanatafuta hela tu, wana ngoma pia. Hela wanazipenda na ngoma wanacheza. Mtaona Wamasai, mtaona Waruguru, mtaona Wabena, mtaona Wakinga, mtaona kila aina ya makabila yanakuja pale. Wote wako njiani, hivi ninavyozungumza wako njiani wanakuja kwa ajili ya kushiriki kuonesha thamani ya utamaduni wa Mtanzania na burudani. Lakini vijana wa Gen Z hatujawaacha. Watakuja vijana wa Bongo Flava kuja kuimba, Singeli watakuja kucheza, wengi tu. Na wale masuperstar, nilikuwa naongea na mdogo wangu Mbosso, anakuja. Mbosso atakuja kuburudisha hapo Jamhuri. Kwa hiyo hii sio fursa ya kukosa. Njooni mje kwenye tamasha la utamaduni tufurahie mambo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Ndugu zangu, mengine sitaki niyamalize leo, lakini tunatarajia kwamba tamasha letu mwaka huu litakuwa la kipekee, litawavutia watu wengi, litatengeneza namna bora ambavyo tunaweza tukalinda utamaduni wetu kuanzia sasa na kwenda mbele. Tutajifunza, tutapata ladha ya vyakula mbalimbali kama nilivyosema, lakini pia tutatoka na kumbukumbu nzuri ya mkoa wetu wa Morogoro na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa Morogoro. Zaidi ya hapo, tutakuwa na siku moja ambayo tumeitenga kwa ajili ya kufanya utalii. Watakaokuja hapa, tumeandaa utaratibu wa kwenda Mikumi, kwenda kutembelea hifadhi yetu ya Mikumi.
Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa kwenye hifadhi zetu, na hifadhi zetu sasa hivi zinafanya vizuri sana. Tunataka kupitia tamasha hili watu pia wapate fursa ya kwenda Mikumi, watu waende Udzungwa, watu waende hifadhi ya Nyerere, waende wakafanye utalii, wakaone kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya kiuwekezaji kuongeza thamani katika hifadhi zetu. Na labda niwaambie tu, katika hifadhi ya taifa ya Mikumi katika mwaka 2026-27 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo ya uwekezaji mkubwa, na tumefanya uwekezaji katika miradi 9 ya kuboresha miundombinu ya hifadhi ya Mikumi yenye thamani ya shilingi bilioni 21.93. Tumefanya kazi kubwa ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kikoboga ulioko pale Mikumi na kazi hii imefika asilimia 65. Tumejenga barabara kutoka Kikoboga hadi lango jipya la Chamgore kilomita 38. Hii kazi imefika asilimia 75. Tumejenga milango ya Doma na Kikwaraza, ujenzi huu umekamilika kwa asilimia 100. Tumejenga barabara kilomita 15 kiwango cha changarawe na makalvati 5 kutoka lango la Kikwaraza hadi mzunguko wa Mkata. Lakini pia tumejenga pia kutoka lango la Doma hadi bwawa la Mwanambogo. Tumejenga pia midomo miwili kwenye njia ya utalii ya Mkata Kreta, Saba Chafu, Korongo la Mchina, Mahondo, Kisungura na Hando. Tumejenga pia katika eneo la Mwambogo, barabara hiyo ya Mwambogo kutoka Millennium, Mchanga River, Viewpoint, Mkata na Mkata River. Tumeboresha pia barabara kilomita 110 kiwango cha changarawe ya Mahondo mpaka Pwaga hadi Kisaki. Nimesema haya kwa sababu watu wengi waliokuwa wanakwenda hifadhi ya Mikumi walikuwa wanalalamikia miundombinu. Nataka niwahakikishie mambo yamekuwa mazuri na tayari watu wengi wanakwenda huko. Katika miaka 5 iliyopita tumeshuhudia ongezeko kubwa la watalii wanaokwenda Mikumi na uwekezaji wetu huu umeongeza wastani wa asilimia 33 ya watalii. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia ukusanyaji wa mapato katika kipindi cha miaka 5 pia imetuwezesha kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa wastani wa asilimia 47. Sasa labda niwaambie kwa haraka haraka ni kwamba wageni katika eneo hili la hifadhi yetu ya Mikumi, wageni wameongezeka kutoka 15,850 mwaka 2020-21 hivi sasa katika mwaka 25-26 wamefikia 48,338. Tumeongeza wageni, tumeongeza pia na mapato. Kipindi hicho tulikuwa tunapata shilingi bilioni 3 kwa mwaka, mwaka jana tumepata bilioni 13.96. Lakini pia wageni kutoka nje wamekuja kwa makundi mengi ambao pia wameongeza thamani katika hifadhi yetu ya Mikumi. Lakini pia kwenye eneo la Udzungwa ambalo pia tumefanya uboreshaji mkubwa na lenyewe pia tumepiga hatua kubwa. Sasa watu wengi wanakwenda Udzungwa. Udzungwa ni eneo ambalo tulifanya hifadhi mwaka 1992. Huko kuna utalii wa kutembea. Na mimi hii siku nitakwenda kutembea. Tumepanga siku moja ya kwenda Udzungwa wakati wa tamasha. Kwa hiyo na kwenyewe sasa kuna kwenda vizuri, idadi ya watu wanaokwenda huko imeanza kuongezeka na mambo yanakwenda vizuri. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, leo nilisema niwape habari hizi njema za kufanyika kwa tamasha la kitaifa la utamaduni hapa Morogoro. Maandalizi yanakwenda vizuri. Hivi ninavyozungumza tumemaliza mashindano ya shule za msingi na sekondari ya Afrika Mashariki FIESA. Yamemalizika mwaka jana. Leo uwanja wa Jamhuri tunaufanyia mabadiliko makubwa, tunafunga majukwaa, tunaweka maeneo ya kuonesha vitu mbalimbali. Kazi inafanyika vizuri. Kuanzia kesho patakuwa katika shape nzuri. Kesho kutwa tunaanza rasmi maonesho mbalimbali na ufunguzi rasmi wa tamasha letu la kitaifa la utamaduni utakuwa tarehe 26 pale uwanja wa Jamhuri. Na waombeni wananchi wa Morogoro msituangushe. Nilikuwa na katibu tawala wa mkoa ndugu yangu Musa Ali leo akaniambia Morogoro hawana jambo dogo. Naamini uwanja wa Jamhuri utajaa. Tutakuwa watu wengi, tuioneshe dunia juu ya ukubwa wa utamaduni wa Mtanzania. Na tumejiandaa. Tumetengeneza utaratibu mzuri, mkakati mzuri wa kihabari. Na nyewe waandishi wa habari tunawategemea. Yatakayojiri katika utamaduni huu, katika maadhimisho haya ama katika tamasha hili, yafike dunia nzima. Watu waone utajiri wa utamaduni wa Watanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kwa kuja na Najua leo ni Jumapili, lakini tulisema siku zingine za wiki tuwaachie viongozi wetu wazungumze na Watanzania. Sisi tutazungumza siku ya Jumapili, watu wakiwa wametulia, wako kwenye televisheni zao, tuwape taarifa kuhusu kazi inayofanywa na serikali. Na sasa niko tayari kupokea maswali yenu. Niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari, yeyote mwenye maswali aniulize na nitayajibu hapa hapa. Yale ambayo yatahitaji ufafanuzi zaidi nitayachukua na mkutano ujao nitayajibu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kama mna maswali. Kama hakuna maswali tunafunga duka. Jimmy. Karibu Jimmy. Jimmy rafiki yangu, nimefanya naye sana kazi nikiwa mwandishi wa habari. Tumezunguka nchi nzima na Jimmy. Karibu sana.
Ukisema ulikuwa mwandishi wa habari unakosea. Mpaka sasa hivi ni mwandishi.
Ai basi bado mwandishi wa habari. Hiyo ni kweli.
Kweli kabisa. Tunakutambua kama mwenzetu.
Asante.
Mimi swali langu nataka kujua hii swala la vazi la taifa likoje? Serikali inazungumziaje? Tamasha hili aweze kutumia nafasi hii kuitangaza vazi letu la taifa. Mchakato ukoje? Na
Asante sana. Hili swali huwa linakwenda pamoja na swali la mdundo wa taifa. Vazi la taifa na mdundo wa taifa. Ni kweli tulikuwa na mchakato wa kutengeneza vazi la taifa. Sasa mchakato huu kusema kweli umekuwa mgumu sana. Na umekuwa mgumu kwa sababu moja tu. Nchi yetu ina makabila zaidi ya 120. Nchi yetu ina mavazi zaidi ya 400 ya makabila mbalimbali. Katika makabila yetu, kabila moja likipungua sana lina midundo mitatu. Tuna midundo zaidi ya 400 ya makabila yetu. Sasa hapo Jimmy, ungekuwa wewe unatengenezaje huo mdundo kutoka kwenye midundo 400? Kwa tumepata changamoto kubwa kukubaliana kwamba sasa hili litakuwa vazi la taifa. Ukisema tutengeneze vazi la taifa kwa kutumia rangi, ukienda kwa watani wangu Wasukuma nadhani wanatumia rangi nyeusi. Ukienda kwa Wahehe wanatumia rangi nyeupe. Ukienda kwa Wangoni wanatumia rangi nyekundu. Ukienda Pwani kaki. Ukienda huku sijui rangi gani. Ukisema vazi la ufunikaji wa mtu, ukienda kwa ndugu zangu wa Masai shuka. Likipulizwa na upepo kinachotokea wote mnajua. Ukienda kwa Wahadzabe mnajua wanavyovaa. Ukienda Pwani tofauti. Ukienda nyanda za juu sijui katikati ya nchi tofauti. Tumefanya kazi kubwa sana. Imekuwa changamoto kubwa sana. Mchakato huu ni mgumu. Mdundo wa taifa hali kadhalika. Tulifika mahali sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tukasema sasa kwa sababu hatupati mdundo wa taifa tutengeneze kivunge cha mtozi. Kwa lugha ya Kikinga wanasema producers kit. Kivunge cha mtozi. Sasa tumetengeneza kivunge kina midundo 400 nadhani 50 na kitu. Tukasema sasa watakaopita katika midundo hii wameshabihiana na Watanzania. Najua wakati fulani tuliposema Singeli ni moja ya muziki wa Kitanzania, watu wakasema mmesema Singeli ndio muziki wa taifa. Hatukusema hivyo. Tumesema Singeli ni muziki wa Tanzania. Sio Singeli ndio utambulisho wa muziki wa Tanzania. Singeli ni muziki wenye asili ya Tanzania, ni muziki wa Tanzania. Na Singeli tuliisema kwa sababu wakati tunatengeneza kivunge cha mtozi tumegundua kwamba Singeli imejumuisha midundo mingi sana ya Tanzania, ya makabila mengi sana inapatikana kwenye Singeli. Na ndio maana muziki wa Singeli leo, wewe piga muziki wote wa Tanzania, ukienda nje ya nchi, ukitaka kuamsha watu wote duniani waamke wacheze, piga Singeli. Na kwenye tamasha la utamaduni hapa tutakuwa tuna Singeli. Nadhani tutakuwa na MC Kinasa na yule msanii wa Morogoro yule wa Singeli anaitwa nani yule? Hamza, MC Hamza. Tutakuwa nao wanatimua vumbi pale. Hatari sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyotokea Jimmy kwenye vazi la taifa, na ndio changamoto tuliyoipata kwenye mdundo wa taifa. Wito wangu wa Tanzania, tuendelee kulinda utamaduni wetu kwenye mavazi, tulinde heshima ya Mtanzania, tusivae mavazi ambayo yanadhalilisha utamaduni wetu, yanadhalilisha utu wetu.
Kwa sababu mavazi yote ya Tanzania yana sababu. Kwa hiyo tupite humo humo, na ukivaa kitu ambacho kinakutambulisha katika moja ya tamaduni zetu, wewe ni Mtanzania, na hilo ndo vazi letu. Sijasema halipo, lakini nimesema tumepata nini? Changamoto katika kupata vazi la taifa. Naomba swali jingine. Nadhani Jimmy nimekujibu. Swali jingine? Aha, karibu. Ape microphone.
Kwa majina naitwa Omar Salum, ni mwandishi. Umesema tunatarajia kupokea wageni zaidi ya 200,000 katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini 150,000.
150,000.
Sawa, wageni washiriki 150,000.
Washiriki sio wageni.
Sasa katika mtazamo huo, kuna mkakati wa haraka wa serikali je wa kuboresha miundombinu ambayo tupo nayo Morogoro? Of course Morogoro kuna changamoto ya kuwa na tunasema in short, kuna changamoto ya kidogo ya kuwa na foleni mara nyingi katika barabara hizi za katikati ya mji na miundombinu pia. Kwa hiyo mkakati wa serikali wa haraka katika kuboresha maeneo hayo.
Asante sana. Kwa siku hizi mbili hatuwezi kubadilisha kitu chochote. Iko miradi ambayo serikali inatekeleza ya ujenzi wa barabara za Morogoro. Tunajua katikati ya mji pale barabara ni finyu na hii ni changamoto kubwa. Uko mpango ambao mkoa inautekeleza kwa ajili ya kukabiliana na jambo hili. Lakini kwa siku hizi mbili hatuna kitu tunaweza tukakifanya, lakini uko mpango wa muda mrefu wa kukabiliana na foleni Morogoro, na mpango huu ni pamoja na kupanua barabara ambazo ziko pembezoni mwa mji, kwa sababu mjadala umekuwa mrefu katikati pale, tuvunje nyumba za watu au tufanyeje? Lakini natambua hili unalolisema ni kweli. Mpango wetu huu utakapokuwa umekamilika, angalau mkoa wa Morogoro, mji wa Morogoro utakuwa umepata njia nyingi za pembezoni, kwa hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano katikati ya mji. Karibuni. Nadhani nimejibu mengi. Basi mengine tutaendelea ku karibu, ndio.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu. Umezungumzia suala la AFCON na maandalizi ambayo kama taifa tumeshapiga kwenye maandalizi kuelekea AFCON. Uwanja wa Jamhuri Morogoro ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimekuwa vikitajwa mara kadhaa vita Damali Magai.
Jina lako umesema nani? Mali Magai.
Uwanja wa Jamhuri umekuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo kwa mara kadhaa vimekuwa vikitajwa kufanywa maboresho kwa ajili ya kutumika AFCON kwa ajili ya viwanja vya mazoezi. Ukarabati huu utatarajiwa kuanza lini rasmi?
Asante dadangu. Kwanza uwanja wa Jamhuri hauko kwenye plani ya matumizi ya AFCON. Viwanja vitakavyotumika kwa mashindano kwa ajili ya AFCON ni Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, Arusha, uwanja mpya na Zanzibar. Zanzibar kuna viwanja, kuna Fumba, kuna Kizimkazi. Na kila kituo kinapaswa kuwa na viwanja vitano. Viwanja vinne kwa ajili ya timu, kimoja kwa ajili ya waamuzi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo yameandaliwa. Sasa natambua kiu ya watu wa Morogoro, na kwa kweli hata viongozi wamekuwa wakilisema sana hili, uwanja wa Jamhuri. Uwanja wa Jamhuri ni mali ya Chama cha Mapinduzi, sio uwanja wa serikali. Tunapoutumia tunashirikiana tu kuuboresha kwa ajili ya matumizi ili uweze kutumika. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunao mpango wa kushirikiana na wamiliki wa viwanja hivi ambavyo viko nchi nzima, tuone namna ya kuviboresha viweze kusaidia katika maendeleo ya michezo na kutumika katika mashindano mbalimbali. Makubaliano yetu serikali na chama hayajakamilika, lakini katika makubaliano na katika mpango huu uwanja wa Jamhuri ni mmojawapo. Tuliainisha viwanja 7 sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambavyo tunazungumza na Chama cha Mapinduzi tuone namna tutakavyoshirikiana kuviboresha. Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Majimaji Songea, uwanja wa Sokoine Mbeya, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, uwanja wa Mkwakwani Tanga. Tulikuwa pia tunazungumza na uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Dodoma tunajenga uwanja mpya wa serikali. Hivi ninavyozungumza na nyinyi uwanja umefika 15%. Mkandarasi yuko site, mwakani mwezi wa 12 atakamilisha uwanja wa kisasa kabisa. CAF category 4. Uwanja unaofaa kuchezewa hata na kombe la dunia. Tunajenga Dodoma. Tutakapokuwa tumekamilisha na wamiliki wa viwanja hivi nilivyovitaja ambao ni Chama cha Mapinduzi, tukakubaliana na namna ya kuviboresha, tutawajulisha. Lakini kwa sasa hatujakamilisha mazungumzo. Uwanja ni mali ya nani? Na mtu nini? Mtu chake. Tukikubaliana tutaviboresha, kwa sababu viwanja hivi ni miundombinu kama ilivyo barabara. Unaviboresha ili vikuletee maendeleo ya michezo. Ukitegemea kwamba kiingilio cha kuingia uwanjani kitajenga uwanja, haiwezekani. Uwanja wa Arusha tunajenga kwa bilioni 338. Hizo buku mbili mbili hizo za kuingia kuangalia mechi mpaka ufikishe bilioni 338 ni leo. Lakini tunafanya uwekezaji huu kwa sababu tunatambua michezo ni utalii, michezo ni biashara, michezo ni uchumi. Nyinyi wananchi wa Morogoro, Simba au Yanga wakija kucheza hapa, hoteli zote za Morogoro huwa zinajaa, bidhaa zinaisha Morogoro, watu wanapata pesa. Hicho ndo tunachokitafuta. Na Mheshimiwa Rais ameamua kwamba miundombinu hii ya michezo tutaijenga nchi nzima kwa awamu. Kwa sasa tunajenga Arusha, tunajenga Dodoma. Baada ya hapo tutakwenda maeneo mengine, tutajenga awamu kwa awamu. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kuziomba mamlaka za serikali za mitaa kuchangamkia hii fursa. Sio lazima kila wakati tukimbilie kujenga frame za maduka. Kwanza frame za maduka sekta binafsi inajenga, watu wanajenga. Hasa manispaa na nyinyi mkikimbilia kwenda kujenga frame za maduka, tunapoteza fursa muhimu. Leo hii ziko halmashauri zetu. Halmashauri ya manispaa ya Kagera wamejenga uwanja wa Kaitaba. Juzi Simba wamecheza pale, hela zimeingia Bukoba. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wamejenga uwanja, kila siku wanapata hela, wanatengeneza hela Kinondoni, fedha zinaingia pale. Wenzetu halmashauri ya wilaya ya Bukombe wamejenga uwanja, utatumiwa na Geita Gold kama mambo hayatabadilika, wanapata uwanja. Na nimefurahi na niwapongeze madiwani wa halmashauri ya mji wa Geita ambao jana wamefanya uamuzi kwamba sasa uwanja kwa ajili ya timu yao ya Geita Gold wataujenga wao wenyewe. Manispaa mnaweza kujenga hivi viwanja, inawezekana. Sio lazima viwe vifikie kwenye viwango vile vya juu kama ambavyo sisi wizara tunajenga. Manake sisi tunajenga kwa masharti ya CAF. Pale gharama ni kubwa sana. Na pengine kuna mahitaji mengine ambayo sio lazima yafikiwe kwenye viwanja vya ngazi za halmashauri. Kwa hata gharama zake zinakuwa zinawezekana. Halmashauri ya wilaya ya Ruangwa wamejenga pale Majaliwa Stadium. Juzi Azam walikuwa pale. Nadhani na timu nyingine wamecheza mechi juzi jana. Ruangwa fedha zimeingia. Ni uchumi. Na hili sisemi kwa manispaa, hata halmashauri yangu mimi ya wilaya ya Wanging'ombe nao wako kwenye pilika pilika wanatafuta, na wao nawapa wito kwa sababu mimi sio kiongozi wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Jengeni. Ukichelewa utakuta bwana si wako. Unapojenga unaleta uchumi. Manispaa mwenyewe ukijenga utakwenda kukusanya tozo kwenye hoteli. Kwa watu wanaouza chakula mnapata fedha. Sio lazima tukimbizane wote kujenga maduka, kujenga maduka, kujenga nyumba za kupangisha. Halmashauri inajenga nyumba za kupangisha wakati na sekta binafsi wanaweza kujenga. Kwa nini? Kwa hiyo nimekuelewa sana dadangu. Hili la viwanja vya chama mpaka wenyewe tukikubaliana, wakisema sawa tutaendelea. Wasiposema sawa tutajenga kwenye maeneo mengine, na tumetoa wito kwa manispaa zote, mikoa yote watenge maeneo, kwa sababu mpango huu sasa pamoja na serikali kupanga kujenga kupitia serikali kuu ama manispaa ama hizi serikali za mitaa, pia tunahamasisha sekta binafsi ijenge. Lakini sekta binafsi ikija kujenga ikute maeneo yametengwa. Na niwaombe halmashauri za wilaya, za manispaa, za majiji, za miji, acheni kubadilisha maeneo ya viwanja, mnajenga huduma nyingine. Sisemi hizo huduma nyingine ni mbaya, lakini maeneo yako mengi. Maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo na burudani yaacheni. Hii sekta ni fedha.
Leo hii baada ya maendeleo makubwa ambayo tumefanya uwekezaji kwenye sekta ya michezo kwa mfano, vijana wetu wengi wanapata ajira kwenye michezo. Hizi timu zetu za Yanga na Simba, kuna vijana wetu wanalipwa mshahara mpaka shilingi milioni 40 kwa mtu mmoja. Huo mshahara hata mimi sina, hata 10% yake silipwi. Ndio ukweli, ndio nawaambia ukweli, nimetoa siri yangu leo. Lakini vijana wetu wanaocheza mpira tu pale wanalipwa mpaka milioni 40 kwa mwezi. Vijana wetu wengi sasa hivi, mimi nina orodha ya vijana zaidi ya 50 wanatakiwa kwenye timu mbalimbali nje ya nchi kwenda kufanya majaribio ili waajiriwe wapate kazi huko. Jana nilikuwa nasoma ripoti ya kijana mmoja, sitaki kutoa siri, lakini kuna timu inajadiliana na timu inayomlea hapa Tanzania. Mshahara atakaolipwa kule ni shilingi milioni 167 kwa mwezi, kwa wiki, samahani, kwa wiki. Kwa wiki moja milioni 167. Huyu kijana akipata hizi hela zinakuja huku Morogoro, zitakuja Tanzania. Kwa hiyo jamani, tukiona michezo tusione ni kucheza cheza tu. Na niwaombe sana, mimi nimewapongeza sana manispaa zote zilizowekeza katika hivi viwanja. Tusijenge tu viwanja vya mpira, tujenge maeneo ya basketball, tujenge maeneo ya golf, tujenge maeneo ya kufanyia riadha, tujenge maeneo ya ngumi, gym nzuri, tujenge maeneo ya mabwawa ya kuogelea. Vijana wetu waende wakakuze vipaji. Juzi tumetoka kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Ni fursa. Vijana wetu wameenda kule wachache, tena kinyonge kweli kweli. Tungepeleka vijana wengi, wakitoka pale wanapata mikataba, wanakwenda kutangaza makampuni mbalimbali huko yanayofanya biashara za vifaa vya michezo na bidhaa nyingine mbalimbali, wanapata pesa. Hizi fedha zinakuja Tanzania, wenzetu wanafanya. Yani sisi tukilala tunafikiri biashara ni flame tu, tunachelewa, tunakosa huu uchumi mkubwa. Sawa ndugu zangu, nimeongea mengi na kwa kirefu. Jamani, ajenda ya leo na somo la leo lilikuwa ni tamasha la utamaduni. Karibuni Watanzania wote Morogoro kwenye tamasha la utamaduni. Tunaanza tarehe 25 hadi tarehe 29 ya mwezi wa 8 pale Jamhuri Stadium, uwanja wetu wa Jamhuri. Karibuni wote tuje tufurahie utamaduni wetu, vyakula vya asili, ngoma zetu, burudani zetu, bidhaa mbalimbali. Wote tujae uwanja wa Jamhuri tufurahie. Jamani, asanteni sana na niwatakie mchana mwema.